Ukosefu wa taulo za kike katika shule za sekondari za bweni imeendelea kuwa tatizo kwa shule za sekondari za mkoa wa Tabora, hasa Tabora wasichana, huku ombi likitolewa kwa serikali kuweka utaratibu madhubuti utakaowezesha kupatikana kwa hitaji hilo muhimu lenye misingi ya kuweza kulinda afya za wasichana. Juma Kapipi ametuandalia taarifa kuhusiana na kadhia hiyo ambayo inawakuta wasichana wengi waliopo mashuleni.
Ni hivi karibuni tu wanafunzi wa kike wameanza kufunguka na kuweka bayana hitaji hilo la msingi.
Upande wa watoto wa kike wangekuwa wanapeleka misaada hizi taulo.
Groli Kasamwa ni mwanafunzi mwenye ulemavu asiyeona.
Walau wanawapelekea misaada fulani, maana sio wote wenye ni wachache.
Anasoma kidato cha tatu shule ya sekondari ya Tabora wasichana. Yeye anathibitisha ukosefu wa taulo hizo za kike umewaathiri kwa kiasi kikubwa.
Wakati wanapozihitaji hizi taulo ni kwamba hawana, afu wanashindwa wafanye nini. Hatimaye wengine labda inabidi waache vipindi fulani, inabidi watulie tu kama kawaida.
Shule ya sekondari ya Tabora wasichana ambayo inachukua wanafunzi wa kike wenye vipaji maalum kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini, kumekuwa na mahitaji makubwa ya taulo hizo za kike. Mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Mwanne Mchemba amesikia kilio cha wanafunzi hao na kusaidia kiasi kidogo tu cha taulo, huku kaimu afisa elimu sekondari manispaa ya Tabora Rosemary Masawe akiwasisitizia wanafunzi hao kuepuka mambo yasiyo ya msingi yanayoweza kukwamisha juhudi zao kimasomo.
Kumuunga mkono rais, nimekuja na zawadi ndogo ambayo haitawatosha, lakini mwanzo mgumu. Na imani na wengine pia wataniunga mkono, na nitaendelea kuwaomba watu, kuwashawishi ili kila anayekuja hapa alione hilo kwamba tutafute wafadhili, na wafadhili ni wale tutakwenda kuwaomba ambao wamesoma hapa.
Nyie msio mnakaa kimya. Ukiona mwalimu amekuwa nyoka, we sema huyu mwalimu hapa hatufai na sisi tutamuondoa.
Shule ya Tabora wasichana ilianzishwa mnamo mwaka 1928, wakati huo ikiitwa African Girls School, ikiwa inahudumia watoto wa machifu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.